Wakatengeneza takwa ya sawasawa, wakawa wanayafanya yale yote anayoyataka Allah tabaraka wa taala, wanaishi katika mipaka ya Allah, wanatekeleza awamirullah, wanatekeleza maamrisho ya Allah, wanajiepusha na yale aliyoyaharamisha Allah. Allah anasema natija ya hayo, natija ya imani yao, hizo tabaka zote tatu, hiyo jamii, natija ya matendo yao hayo, basi Allah anasema la fatahana alaihim barakati minas samawati wal ard, tungeliwateremshia, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni. Baraka ingelishuka kutoka mbinguni, yani mvua ya kheri, mvua ya baraka, mvua isiyokatika wala isiyokuwa na madhara, yenye faida kwa ajili ya mazao yao. Baraka ingeteremka kutoka mbinguni na baraka ingechipuka kutoka katika ardhi. Ardhi ingetoa mimea mizuri, ardhi ingetoa mazao, ardhi ingeamrishwa na Allah tabaraka wa taala kuweza kuwahudumia wanadamu. Lakini kwa kuwa wanadamu hao hawana imani, kwa kuwa jamii hiyo imeharibika, haina imani ya sawasawa wala haina takwa ya sawasawa, ndugu zanguni, baraka Allah kazuia. Hivyo ndugu zanguni, mambo mawili haya ndio sababu ya kutengemaa kwa jamii zetu. Jambo la kwanza, al-imanu billah, kumwamini Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili ndugu zanguni, attaqwa, kumcha Allah tabaraka wa taala. Na leo ndugu zanguni, tunapozungumza imani, Allah aliposema walau anna ahlul qura amanu, lau kama watu wa mji wangelimwamini Allah. Imani gani Allah anayoikusudia? Kuna imani ambayo kwamba jibu kuhakikisha imani hii inakuja katika maisha yake, na si imani nyingine ndugu zanguni, ni imani ya sahaba. Allah anataka sote sisi ndugu zanguni, wanaume na wanawake, kila mmoja atengeneze imani yake, awe na imanun ambayo kwamba walikuwa nayo sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamume awe na imani kama imani waliokuwa nayo masahaba. Wanawake waweze kuwa na imani kama imani ambayo ilikuwa katika maisha ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani hii ndiyo imani anayotaka Allah. Lau kama umma utafikia kuwa na imani kama hii, Allah ameahidi la fatahana alaihim barakatin, tungeliwafungulia milango ya baraka. Leo ndugu zanguni, kila mmoja leo ni muumini, afunga Ramadhani mashallah, ni muumini, aingia msikitini aswali ni muumini, ashiriki vikao vya Kiislamu ni muumini. Lakini je, imani hii ndiyo imani iliyokusudiwa? Imani hii ndiyo imanu matlub, ndiyo imani inayotakikana kuwa kila Muislamu awe nayo? Asemaje Allah tabaraka wa taala? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini wanawake hao na wanaume hao na watoto hao wakawa na imani kama mliokuwa nayo nyinyi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi. Imamu Fakhrur Razi anasema waliokusudiwa hapa na hii hau yaudu ila sahaba. Aminu kama amana nnasu, aminini kama walivyoamini watu. Annasu huna assahabata rasulillah. Imani inayotakikana ndugu zanguni ni imani ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umma hautoweza kutengemaa, jamii haitoweza kutengenezeka ikiwa jamii haitokuwa na imani kama imani waliokuwa nayo masahaba. Ikiwa jamii wana imani ya pangu pakavu, imani zetu hizi ndugu zanguni za kusubiria Ramadhani ndio tufunge, za kusubiria adhana ndio tuswali, imani hii ndugu zanguni ya mtu kuyatenda yale tu yaliyoamrishwa, Imani hii ndugu zanguni haiwezi kutengeneza jamii, bali ndugu zanguni, imani ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala anaikusudia ni ile imani waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wa Mtume walikuwa na imani ya hakika, imani yao imethibitishwa na Allah kwamba hawa ni waumini, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatia muhuri kwamba nyinyi hivi sasa ni waumini. Ndugu zangu, imani, tunapozungumza imani, kila mmoja atege sikio lake kwa umakini, kwa sababu al-imtithalu al-awamir biqadri al-iman, kutekeleza maamrisho ya Allah kwa tegemeana na kiwango cha imani. Jamii haitotengemaa kutekeleza amri za Allah isipokuwa lazima iwe na imani ya sawasawa. Mwanadamu kuzitekeleza amri za Allah yategemeana ana imani kiasi gani ndani ya moyo wake. Biqadri al-iman, kutokana na kile kiwango cha imani yake ndicho mtu anatekeleza amri za Allah. Na kukosekana kwa imani, amri za Allah zinaonekana ni mzigo. Kuto kutekeleza amri za Allah si kwa sababu eti jamii haina elimu, wala amri za Allah ndugu zanguni haihitaji nguvu ya elimu ndio mtu atekeleza amri za Allah, bali elimu ndugu zanguni ni rushd. Elimu ni mwangaza, inamuongoza mtu kumfahamisha ni ipi amri na ni ipi kaifiyatul amali, namna ya kuitekeleza hiyo amali. Elimu ndio inamuongoza kufanya hayo. Lakini quwwatu dafia, nguvu ya kutekeleza, nguvu ya kumsukuma kuitenda amri hiyo si elimu, bali ni nguvu ya imani. Elimu haiwezi kukusukuma kutekeleza amri ya Allah, bali elimu inakufahamisha ni ipi amri ya Allah, kaifiyatul amali, namna ya kuitekeleza hiyo amali yatekelezwaje. Mathalan, walillahi almathalul a'la. Elimu inakuwa inakufundisha kwamba Allah kafaradhisha swala. Elimu inakuelekeza Allah kafaradhisha swala, swala ni amri ya Allah. Salatul asri kuingia kwake inaingia vipi na yatoka muda gani? Nguzo za swala ni 14, yanayobatilisha swala ni haya, sunna za swala ziko hizi. Ndani ya swala kuna haiatu, ndani ya swala kuna abaadhi. Hii ni elimu, si kwamba mtu ukishajua nguzo za swala, ukishajua sunna za swala, ukishajua haiatu sala, ukajua abaadhu sala, ndio tayari kushaswali. La. Sasa hii ndio elimu inakufahamisha hili ambalo ndio jambo muhimu. Lakini sasa nguvu ya kukukokota kulitekeleza hili, nguvu inayokusukuma sasa hivi sasa ni saa 10 ndiyo swala ishaingia alasiri, nichukue birika nende msikitini, nende nikatawadhe, nisimame kwenye swala. Hii siyo elimu, bali hii ni nguvu ya imani. Hii ni nguvu ya nini? Nguvu ya imani. Jamii leo tunayoiona kuharibika kwa jamii, jamii iko mbali na amri za Allah, si kwa sababu jamii haina elimu, bali ndugu zanguni ni kwa sababu jamii imekosa imani. Kukosekana kwa imani katika jamii zetu leo, ndiyo maana wakina mama ni wazito wa kutekeleza amri za Allah, wakina baba leo ni wagumu kutekeleza amri za Allah. Asema Hasanul Basri rahimahullahu rahmatan yaliqu bijalalihi, asema biqadri quwwatul imani fi qalbi almu'min, kutokana na kile kiwango cha nguvu ya imani kilichopo katika moyo wa mu'min kitamfanya muumini huyo kila amri ya Allah iwe ni sahali kwake kuitekeleza. Lakini kukosekana kwa imani katika vifua, basi amri za Allah zinaonekana ni ngumu zaidi kuzitekeleza. Akasema miongoni mwa amri sahali alizoziamrisha Allah ni ghadhul basari, kufumba macho. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waeleze waumini wainamishe macho yao na wazihifadhi tupu zao kwenye na haramu. Amri hii ni nyepesi sana. Utakapoona haramu kulifumba jicho, au mara ya kwanza ukatizama jicho ukalirudisha, jicho la kwanza ni lako na la pili la sheitani. Ukatizama mara ya kwanza ukaona hii ni haramu, ukaliinamisha jicho lako. Hili ni jambo jepesi mno, sahali sana. Lakini kwa wakina nani? Kwa watu wenye imani. Ama yule asiyekuwa na imani atakapoona haramu, basi jambo la kwanza analeta taswir, anafanya tarkiz. Da, Allah kaumba bwana, tena haramu ishampita. Ni mwanamke kapishana naye mutabarrija, mwanamke yuko uchi, kashapishana naye, bado lazima ataikunja shingo lake na ataivunja shingo yake kuweza kugeuka kuitizama haramu, halafu ataanza kutoa sifati. Ama almu'min, ama yule ambaye ndani ya moyo wake ana imani, atakapoona haramu kama hiyo, haraka sana jicho lake analinamisha. Hivyo ndugu zanguni, al-imtithalu al-awamir biqadri al-iman, kutekeleza maamrisho ya Allah yategemeana na kiwango cha imani mtu alichokuwa nacho. Maulana Yusuf miongoni mwa ulama da'wa wakubwa rahmatullahi alayhi alikuwa anasema ilmu na amal tofauti yake ni nini? Tukasema kwamba al-a'mal biqadri al-iman, mtu hawezi kutenda amali yoyote isipokuwa kutokana na kile kiwango chake cha imani. Kuna mwingine imani yake iko robo, mwingine iko nusu, mwingine nusu na robo, mwingine, kila mmoja na kadiri ya imani yake na juhudi yake ya imani ambayo utakuja kuieleza huko mbele. Ndio maana unaona kuna wengine imani zao zinawasukuma kuswali Idi mpaka Idi, ni imani hii. Kuna mwingine imani yake yamsukuma Ramadhani mpaka Ramadhani, ni imani. Kuna mwingine imani yake inamsukuma Ijumaa mpaka Ijumaa, ni imani. Kuna mwingine inamsukuma imani yake kuswali ya dhuhuri, asri, magharibi, isha, amechoka, alfajiri ana usingizi, ni imani. Kuna mwingine imani yake inamsukuma kuziswali swala tano zote, hii ni imani. Kwa hiyo kwa kutokana na kile kiwango cha imani ndiyo mtu atatekeleza amri za Allah. Akasema huyu shekhe Alla alimul allama min ulamai da'wa, tofauti ya ilmu na amal. Mathalan, rajulun mashlul, mtu ambaye kwamba amepooza miguu, ukamkuta ukamuuliza, e bwana, mimi nataka kwenda sehemu inayoitwa mathalan Misima, mimi ni mgeni, sijui Misima ni wapi, wapita njia gani? Huyu bwana akakuelekeza, bwana, Misima unafuata njia hii, ukifika sehemu hii koko hivi, ukiona mazingira haya, hapa ndipo panaitwa Misima. Mtu huyu ana ilmu, anajua kwamba sehemu fulani hii ndio Misima, na maelekezo aliyokupa ni sahihi kabisa. Lakini mtu huyu huyu ambaye kakuelekeza hilo, ukimwambia bwana, hebu nipeleke Misima tutembee, nipeleke, atakwambia mimi siwezi, miguu yangu ni mashurul, miguu yangu imepooza. Ilmu ya kujua Misima nayo na Misima anapajua, lakini nguvu ya kwenda, nguvu ya kutembea hana. Hivyo hivyo yawezekana mtu akawa na makabati ya ilmu, yawezekana mtu akajua amri za Allah, akajua halali na haramu, na kwa adilla, kwa nasu sharia, kwa nasi ya kisheria, akazijua halali na haramu, shubahati, shirki, akazijua zote hizi ndugu zanguni kwa adilla, lakini nguvu ya kuzitekeleza akakosa, nguvu ya kufanya akawa hana. Kwa nini ndugu zanguni? Kwa sababu ya quwwatu dafia, nguvu ya ndani ya moyo ikikosekana hawezi kutekeleza amri za Allah. Ndio maana twakubaliana la ilaha illa Allah ndio kalimatul iman, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man qala la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala aljanna, yoyote atakayetamka la ilaha illa Allah kwa ikhlas, huyu ataingia katika. Sahaba wakamuuliza, wama ikhlasuha ya Rasulullah, hiyo ikhlasi ya la ilaha illa Allah ni ipi, ikoje? Akawaambia Rasulullah, hayo ambayo kwamba ndo maneno ya imani, hiyo ikhlasi hiyo ili kuingize katika janna, anta hajizahu an maharimillah, ni ikuzuie na ikukataze na yale aliyoyaharamisha Allah. Sio tu kujua shuruti za la ilaha illa Allah ziko saba, sijui kujua arkani za la ilaha illa Allah annafi wal ithbati, haitoshi kukuingiza katika janna. Hii ni ilmu, ukajua la ilaha illa Allah, ukajua maana ya la ilaha illa Allah, ukajua shurutu la ilaha illa Allah, ukajua arkani la ilaha illa Allah, wewe una ilmu ya iman, lakini huwezi kuwa na imani. Sawa sawa, maneno haya ukayahifadhi katika kichwa, la ilaha illa Allah, hatusemi wewe tayari una imani, bali wewe umehifadhi maneno ya imani, ukayaandika fi sabura, ukayaandika katika ubao. Hatusemi ubao ule una imani, bali ubao ule umeandikwa maneno ya imani, yakaandikwa katika karatasi au katika kitabu, la ilaha illa Allah, sharti zake, nguzo zake, wajibu wake, haki zake zikaandikwa katika kitabu. Hatusemi kitabu hiki kina imani wala msomaji wake ana imani, bali hiki kitabu kimeandikwa maneno ya imani na huyu msomaji anasoma maneno ya imani. Hakika ya la ilaha illa Allah, mwenye imani ya hiyo la ilaha illa Allah, anta hajizahu an maharimillah, ni ikuzuie na yale yote aliyoyaharamisha Allah. Imanu maujuda, imanul matlub, imani inayotakikana ni ile imani yenye kumzuia mwenye imani hiyo na kila aliyolikataza Allah tabaraka wa taala. Si imani tu. Leo ndugu zanguni, twapeana imani. Mtu amekupa futari, unamwambia ah, imamu ana imani sana yule, kanipa futari bwana. Kakusaidia kanzu ya kuswalia Idi, wasema ana imani sana, kanipa kanzu yule. Hii ni imani ya kupeana, lakini sio imanu matlub, sio imani anayotaka Allah. Aliposema fa in aminu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi sahaba, imani ambayo itawazuia na kuwakataza na kila alichokiharamisha Allah, hiyo ndio imani Allah anataka. Leo ndugu zanguni, imani ambazo tuko nazo zimetukataza kiasi gani na haramu? Leo jamii leo imekatazika kiasi gani na haramu? Allah tabaraka wa taala kakataza kusema urongo. Imani tuliyokuwa nayo twajiita kwamba sisi ni waumini, alhamdulillah, na Allah tujalie tuwe waumini. Lakini je, imani hii tunayosema sisi ni waumini, mara ngapi imetukataza na haramu, imetukataza na kusema urongo? Mara moja aliulizwa Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hal yakdhibu almu'min, hivi muumini anaweza kusema urongo? Arrasulu akasema al-imanu fil qalbi walkidhibu ala lisani, hivi yawezekana kweli eti imani iwe ndani ya moyo halafu ulimi useme urongo?
La yakdhibu almu'min, mu'min haiwezekani kusema urongo. Ukiona mtu anasema urongo, huyo sio muumini. Leo ndugu zanguni, imani tulizokuwa nazo hazijatuzuia leo na kusengenya. Leo twasengenya kiasi gani leo? Na dhambi ya kusengenya leo yaonekana ni jambo la kawaida. Tena mtu ni ripoti. Anaweza mtu akamsema mtu kwenye grupu, akaeneza jambo la mtu, na hili linaonekana ni dogo, na huyu anayelifanya anaonekana kuwa ni muumini. Imani tuliyokuwa nayo leo ndugu zanguni haijatuzuia na yale aliyoyaharamisha Allah. Kwa hiyo sasa, hii sio imani inayotakiwa, kwa kuwa umma bado haujafikia kwenye imani inayotakikanwa. Jamii haiwezi kutengemaa bila kuwa na imani ya sawasawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam bidii kubwa aliyoifanya kwa sahaba wake ni kuhakikisha masahaba wanakuwa na imani ya sawasawa. Anawafanyisha bidii ya harakati ya kutengeneza imani zao, imani ambazo kwamba zitawafanya wao waweze kuyaepuka yale yote aliyoyaharamisha Allah. Ndugu zanguni, imani si vazi. Imani si vazi kwamba eti ukionekana na mavazi haya wewe ndio muumini. Hasha wakalla. Imani sio kampuni, wala imani si taasisi, kwamba ukiwa na taasisi hii wewe tayari ni mu'min. Laisa al-imanu bitamanni wala bitahayyuri, imani si kutamani kwamba mimi natamani niwe ni mu'min halafu ukawa ni mu'min. Imani si pambo kwamba eti nikijipamba na pambo hili mwanamke akaonekana na juba na nikabu na kadhalika tayari ni mu'min, mwanaume akaonekana na kanzu tayari ni mu'min. La, haijulikani imani kwa haya ndugu zanguni, bali imani ina alamat. Kuna alama ambazo kwamba zikionekanwa alama hizo katika maisha ya mtu, huyu mtu anajulikana kwamba wewe tayari ni mu'min. Imani ukiziona alama katika maisha yako, na daima jitahidi sana mu'min, zitafute alama za imani ndani ya maisha yako ili kuithibitisha imani yako. Leo msiba tuliokuwa nao, jamii yetu haitengemai kwa sababu jamii yetu hatujui imani ni nini, hatujui imani imeongezeka, hatujui imani imepungua. Yaongezeka vipi imani hatufahamu, inapungua vipi imani hatufahamu, wala hata hiyo imani yenyewe ni nini, ndugu zangu, hatujui. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam kawapeleka sahaba katika kuzitengeneza imani zao, kuzishughulikia imani zao daima, asubuhi, mchana, jioni, usiku, walikuwa wako bize kuzitengeneza imani zao, kwa sababu bila ya imani huwezi kutekeleza amri za Allah. Bila ya imani ya sawasawa huwezi kujiepusha na haramu, utajiepusha mbele za watu tu. Lakini ukiwa katika khalwa, ukiwa kwenye maficho, ukiwa uko peke yako, hakuna anayekujua, hakuna anayekuona, hakuna anayekusikia, watenda haramu kiasi gani? Lidha lilimani alamat, imani itajulikana kwa alama. Na daima sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walifanya bidii ya kuzitafuta alama za imani zao, na walipoziona alama hizo walikwenda kwa Mtume na kuzithibitisha kwamba Mtume, hizi ndizo. Mara moja Rasulu sallallahu alayhi wasallam akaingia msikitini, akamkuta Harith ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kalala kama walivyolala ndugu zetu. Fahazza rijlaihi, Mtume akamtikisa kwa miguu yake akaamka. Ilikuwa ni baina ya ishraqi na duha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, kaifa asbahta ya Haritha, ewe Harith, Hebu nieleze leo umeamkaje? Swali hili ndugu zanguni ni jambo swali la kawaida ambalo twaulizana sisi sote, lakini jibu lake ni tofauti na majibu tunaoyatoa sisi. Sahaba wa Mtume wao walijua kwamba lengo lao, shabaha yao, tageti yao ni kuzitengeneza imani zao. Kwa hiyo hata Mtume anapomuuliza kaifa asbahata, umeamkaje, hakusudii kujua jana amekula au kaamka anaumwa. Mtume anamuuliza umeamkaje binisbati liman, kutokana na upande wa imani umeamkaje? Leo mimi na wewe tukiulizwa kaifa asbahata, tutasemaje? Asbahatu bil khairi walhamdulillah, nimeamka salama na mshukuru Allah. Lakini sahaba walijua kwamba wao tageti yao, shabaha yao ni imani. Kwa hiyo akalipoulizwa kaifa asbahata, umeamkaje? Harith akamwambia asbahatu mu'minan haqqa ya Rasulallah, mimi leo nimeamka ilhali ni mu'mini wa kweli, ewe mtume wa Allah. Faajaba biqaulihi, mtume akastaajabu kwa maneno ya Harith ibn Malik, kisha akamwambia undhuru ila ma taqulu, yazingatie haya unayoyasema. Likulli qaulin haqiqa, kwani kila kauli ina ushahidi wake, ina uhakika wake. Fama haqiqatu qaulika, ni upi ushahidi wa kauli yako kwamba wewe leo umeamka ni muumini wa kweli? Alama gani, jambo gani wewe ambalo umeliona lililokufanya kwamba wewe ujue kwamba wewe ni muumini wa kweli? Na leo mimi na nyinyi tuzijue imani zetu. Je, na sisi tuna alama gani za kututhibitisha kwamba sisi ni waumini? Imani itajulikana kwa alama. Harith bin Malik akataja alama za kuthibitisha kwamba yeye ni muumini wa kweli, akamwambia ya Rasulullah, mimi nina alama ambazo nimeziona ndani ya maisha yangu, kupitia alama hizi leo nikajua mimi nimeamka hali ya kuwa ni muumini wa kweli. Alama ya kwanza akamwambia azaftu nafsi ani dunia. Alama ya kwanza ya Rasulullah, azaftu nafsi ani dunia, nimeitenga nafsi yangu, nimeikata nafsi yangu, nimeing'oa nafsi yangu kunako na fikra za dunia. Sina tena ndani ya moyo wangu jazba, raghba, tamanna, tafakhur katika hii dunia yenu. Alama ya imani, ameitoa nafsi yake kunako na mapenzi ya dunia. Hana ndani ya moyo wake mapenzi ya dunia, wala kujifaharisha kwa ajili ya dunia, wala kumuona aliyefanikiwa eti ndo kafanikiwa kwa kupata dunia, wala aliyekosa sasa ndiyo huyu kakosa, hali yake itakuwaje? Hili nafsi yangu nimeing'oa. Na Mtume anasema hubbu dunia ra'su kulli khatia, mapenzi ya kuipenda dunia ndiyo kichwa cha kila aina ya maasi na makosa yote yanapatikana kwa kuipenda dunia. Min alamati liman hubbu lakhira, miongoni mwa alama za iman ni mtu kuwa na mapenzi ya akhira, kuiweka nafsi yake akhira, kufikiria akhira, kuwaza akhira daima, akakosa raha katika hii dunia kwa ajili ya kuifikiria akhira yake. Hii ni miongoni mwa alama kubwa ya imani. Leo sisi alama za imani, nafsi zetu zikoje na hii dunia? Dunia ambayo kwamba haina qima, haina thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Dunia hii ni jifa, mzoga. Mara moja Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ipo katika Sunan ya Abi Daud na katika Mishkatul Masabih, marra Rasul sallallahu alayhi wasallam bisuqi al-Uqadh, Alipita Rasulu Mtume sallama katika soko la Ukadhi, miongoni mwa masoko makubwa ya Madina. Alipopita sokoni, akaenda mpaka kwenye jalala la soko. Kila soko kuna sehemu ya kutupia takataka eh? Hata zama hizo pia. Alipokwenda Mtume sallama, watu wako bize na sokoni kuuza na kununua, akaenda mpaka katika jalala la soko la Ukadh, fawajada al-ajaddi al-asakir, akakuta kajikondoo kalikozaliwa kabla ya wakati wake kamekufa na masikio yake yamejizongota. Fa akhadhahu biyadihi sharifa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakibeba kijikondoo kile kilichokuwa kimekufa na hakijatimia muda wake kwa mikono yake mitukufu, akaja nacho mpaka katikati ya soko. Watu walipokuwa bize, walipotupa macho mbele, wakamuona ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallam akawaambia, man yashtari hadha bidirhamaini au bidirhamin, ni nani atakayeninunuza hiki kijimzoga cha kondoo kilichokufa kwa dirhamu mbili, au kama mtu hana dirhamu mbili, dirhamu moja pia anauza. Wakashangaa, akamwambia, ya Rasulullah, innahu ajaddi asakkar, ewe Mtume, hiki ni kijimzoga kishakufa, tena chenyewe kina ulema, masikio yake kimejikunja, kimezaliwa kabla ya wakati. Lau kana hayyan lakana aibun lana, lau kama kingelikuwa hai kikazaliwa kabla ya wakati wake na huku kimejizongorota masikio hivyo, kuwa nacho kwenye zizi ni aibu. Fakaifa mayita ya Rasulullah, vipi mtu anunue kwa dirhamu moja au mbili kikiwa kimekufa? Mtume sallama lengo lake hakuwa anauza, lengo alikuwa anataka kufahamisha watu hii dunia hii ambayo tunaipigania. Akawaambia, fawalladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na kuapieni kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, inna dunya ahwanun inda Allahi min hadhihi alajaddi indakum, na kuapieni kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake, hili dunia ambalo kwamba leo mmekushughulisheni hapa sokoni, mwahangaika kuuza na kununua hapa sokoni, mwadhulumiana na kutapeliana hapa sokoni, hamjali halali wala haramu katika masoko. Tena mara zingine mwaapa kwa viapo visivyofaa, mwasema urongo ndani ya kwa sababu ya hii dunia. Ahwanun inda Allah, ni dhalili mno mbele ya Allah, haina thamani yoyote hii dunia mbele ya Allah. Si dunia ya kaduka kako kamoja, dunia yote biajmaliha, kwa ujumla wake haina thamani mbele ya Allah na ni dhalili mbele ya Allah kuliko hiki kijikondoo kilichokuwa kimekufa kilivyokuwa dhalili kwenu nyinyi, hamtaki kukinunua hata kwa dirhamu moja au dirhamu mbili. Hivyo Harith akamwambia, ya Rasulullah, mimi alama ya kwanza ya iman, azaftu nafsi ani dunia, nimeitenga nafsi yangu na hii dunia, sina matarajio ya dunia wala sina pupa na dunia. Simuoni eti aliyepata dunia ndio kapata, wala aliyekosa eti ndio kakosa. Sioni hivyo, sina jazba nayo hii dunia kabisa. Leo kila mmoja angalia alama hii ya imani ipo kiasi gani, jazba yake ya dunia ikoje, tafakhuru yake ya kujifakharisha na mali ikoje. Alhakum takathur hatta zurtumul maqabir. Kwa hiyo alama ya kwanza ya imani, Harith anaelezea azaftu nafsi ani dunia. Alama ya pili ya kuelezea imani yake akamwambia wa adhma'atu naharia, mchana kutwa mimi nimefunga. Haukuwa mwezi wa Ramadhani kama huu, alikuwa akifunga saa sunna. Leo Muislamu wanasema ni muumini, baada ya Ramadhani hana tena atakachokifunga, akwambia si sunna tu, asubiria Ramadhani nyingine.
Alama ya tatu ya imani, Harith anamwambia wa ashartu layalia, na nimekesha mimi usiku wangu katika ibada. Kukesha usiku katika ibada ni alama ya imani. Leo wangapi huamka usiku? Miongoni mwa sifa za waumini, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum, huzing'oa mbavu zao, huziamsha mbavu zao, wakaziachisha na magodoro yao, wakimuomba Mola wao kwa ajili ya kumwogopa Mola wao. Ni sifa ya imani kuamka usiku. Leo mtu anakoroma mpaka alfajiri ya swali ishiraki, jua lishachomoza. Alama ya imani. Allah anaelezea sahaba kipi kilichowafikisha katika manzili kubwa, daraja kubwa kama hiyo. Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, ilikuwa ni mara chache mno kuwakuta sahaba usiku wamelala. Mtume akawasifu sahaba zake, fursanun bin nahar ruhbanun bil-lail, wapanda farasi mchana kwa ajili ya juhudi ya dini, wakienda mashariki na magharibi kwa ajili ya juhudi ya dini. Ruhbanun bil-lail ni watawa wa usiku, wakisimama katika miswala yao, wakihitimisha Qur'ani katika usiku, wakilimuomba Allah jalla jalal, wakimwabudu Mola wao nyakati za usiku. Imani yao ilikuwa hivyo. Wabil ashari hum yastaghfirun, na ule wakati wa kula daku wao wako bize na istighfar, wakimweleza ya wasi almaghfira ighfir lana, ewe mwenye upana wa msamaha unayesamehe tusamehe. Hii ni sifa ya imani. Harith anamweleza Mtume, alama ya tatu niliyoiona mimi mpaka nikasema ni mu'min, mimi usiku kucha ninakesha katika ibada. Halafu tujipime mimi na wewe, mchana wetu twautumia wapi? Tuko bize na maduka, tuko bize na biashara, na usiku ndugu zanguni tuko katika vitanda, na mtu anasema waja'alna al-laila libasa waja'alna naumakum subata. E bwana, usingizi wa Allah kaufanya ni starehe bwana. Sifa ya mu'min hukesha usiku. Jibril alayhi salam anamweleza Mtume katika hadithi ndefu, mwisho akasema wa'lam anna sharafata almu'min qiyamuhu billayl. Ewe Muhammad, elewa sharafa almu'min, utukufu na ubora na daraja ya mu'min ni kusimama kwake usiku. Hii ni alama tatu hizi ndugu zanguni za imani. Harith akaendelea akasema, kaanni andhuru ila ahli aljannati yatazawaruna fiha. Ya Rasulullah, fikra zangu haziko duniani, nafikiria akhira, kana kwamba nawaona watu wa janna wanavotembeleana, wanavokula starehe katika janna, kisha na mimi namuomba Allah nijaliwe ndiye miongoni mwao. Wakaanni asmau wa'aru ahlu nnari yataaqabuna fiha, lakini vile vile fikra yangu imenipelekea kana kwamba nawaona watu wa motoni wanavyosulubiwa, wanavyoteseka kutokana na wao kutokuwa na imani, na ninamuomba Allah aweze kunihifadhi na anikinge na moto huo. Fikira zangu zishakwenda huko, sifikirii tena dunia, nafikiria akhira yangu itakuwaje. Wakaanni andhuru ila arshi rabbi hina yujau bihi. Alama nyingine ya sita, kana kwamba naiona ile arshi ya Allah siku ya Kiyama atakapokuja Allah na arshi yake. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan, siku hii atakapokuja Allah na malaika ilhali wamepanga safu, watakapoanza kuyapima matendo ya waja, Allah atakapoanza kusikiliza na kumhesabu mmoja mmoja, nafsi yangu moyo wangu unafikiria huko. Baada ya kutaja alama sita hizi za iman, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam akamsogeza Harith bin Malik, akamwambia, akapiga kifua chake akamwambia, rajulun nawwara Allahu qalbaka arafta falzim.
Ewe Harith ni mtu ambaye kwamba Mungu kashautia nuru ya imani moyo wako, hivyo hapo hapo shikamana napo, usipaachie. Hii ndiyo imani ya hakika. Tayari wewe una imani, imani yake imethibitishwa na Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi na nyinyi imani zetu zikoje? Alama ngapi za imani tushaziona ndani ya maisha yetu? Imani tuliyokuwa nayo imetuzuia kiasi gani na haramu? Imani ambayo kwamba tuko nayo imetukataza kiasi gani na yale aliyoyaharamisha Allah? Imani si kusema, wala imani ndugu zanguni sio tu kufikiria wala kujipamba. Imani iingie ndani ya moyo. Moyo huu ukipata imani, mwili mzima utaishi ndani ya imani. Moyo ukiwa na imani matulubu, imani inayotakikanwa, jicho haliwezi kutizama haramu. Leo twatumia macho yetu kwenda kutizama uchi. Kuna watu wamekwenda kuangalia mapaja ya wanawake jana wanacheza mipira. Imani ikiwa ndani ya moyo haiwezi kukupelekea wewe kwenda kutizama uchi. Imani ikiwa ndani ya moyo, jicho haliwezi kutizama haramu. Imani ikiwa ndani ya moyo, sikio haliwezi kusikiliza haramu. Imani ikiwa ndani ya moyo, ulimi hauwezi kuzungumza haramu, hauwezi kusema urongo, hauwezi kusengenya, hauwezi kuzua, hauwezi kutukana. Imani ikiwa ndani ya moyo, koo hili haliwezi, kinywa hakiwezi kupitisha haramu. Na hata kama haramu itapita bahati mbaya, itafanyika kila jitihada ya kuitoa haramu hiyo ndani ya tumbo hilo. Leo sisi kutokana na udhaifu wa imani, jamii yetu leo ndugu zangu imeharibika kwa kukosekana kwa imani. Haramu kiasi gani zinaliwa, watu hawajali. Imani ikiwa ndani ya moyo, hakuna atakayekubali kula haramu ndani ya maisha yake. Na ikiwa haramu ndugu zanguni imeingia kwa kujua au kutokujua, akishafahamu kwamba hii ni haramu imeingia, muumini atafanya kila jitihada ya kuitoa haramu hiyo. Mara moja Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala wa arda, kutokana na quwwa al-iman, kiwango cha imani, jamii ikiwa na imani inatengemaa kiasi gani, na kukosekana kwa imani jamii imeharibika kiasi gani. Abu Bakar alikuwa na mtumwa wake mmoja ambaye ni Maktuba. Wameandikishiana kwamba kila siku katika pato lake amletee kitu kidogo kwa ajili ya kula. Hii ilikuwako huko katika aina za watumwa, mnaweza mkaandikishiana kwamba wewe bwana kazi yako mfanyie kadha na hivi na hivi. Yule bwana ilikuwa kila anachokileta kwa Abubakar, kabla ya Abubakar kukila anamuuliza, hiki ulichoniletea umekipataje? Kimetoka wapi? Yule bwana anatoa maelezo, akijiridhisha Abubakari ndipo anakula, asipojiridhisha hakili. Zikapita siku kadhaa Abubakari hajala. Riwaya asema siku tatu, wengine asema siku tano, hajala chochote. Yule bwana akamletea kitu kidogo kama mkate wa kuoka kidogo wa shairi. Alipoletewa Abubakari hakuuliza kwanza, akala. Yule mtumwa akashtuka, ambia, ya sayyidi kunta tasalni, ewe bwana wangu, mara zote ulikuwa ukiniuliza wewe kunako na ninachokuletea, kwa nini leo hukuniuliza? Akamwambia, leo sikukuuliza, njaa ilinizidi na siku tatu mimi sijala chochote, kwa hiyo hali yangu ilikuwa ngumu sana ya njaa, ndio maana uliponiletea moja kwa moja nikala cha mkate ambacho nimekuletea. Abu Bakar Siddiq akamwambia, kada an taktulani, wewe sasa umekaribia kuniua, umekusudia kuniua. Kazi uliyokuwa unafanya ni ya haramu, leo umelipwa pesa ya haramu, Ndio umekwenda kununua mkate ukanilisha mimi, ina maana umenilisha haramu mimi. Abubakar Siddiq akaanza kufanya jitihada ya kukitoa kipande kile, kaingiza vidole, aingiza mswaki, ukitapika haiwezekani kutapika. Mtu mmoja akapita akamwambia Abubakar, yaonesha wataka kujitapisha, lakini yaonekana tumbo lako halina kitu, hivyo hauwezi kujitapisha, huwezi kutapika. Ili utapike, lijaze tumbo lako kwa maji, halafu anza kujitapisha. Abubakar Siddiq akayafakamia maji mpaka tumbo lake likajaa. Lilipojaa tumbo lake ndipo akaanza kujitapisha, kipande kile kikatoka. Kilipokuwa kimetoka kile vipande vya mkate ndio vimetoka, tumbo limekuwa tupu, yuko hoi. Watu wakamwambia, ya Ababakari rahimakallah, Allah kurehemu Abubakari, limithili hadha taktulu nafsaka, hivi ni kwa ajili ya kijipande kama hiki ndiyo waiua nafsi yako? Kwani kina madhara gani kikiingia ndani ya mwili wako? Si kidogo tu hiki, kwani umekichuma wewe, si umefanya kuletewa? Abubakari akawaambia, nyinyi mwakiona ni kidogo hiki, lakini nimemsikia Rasulillah salawatu rabbi wasalamu akisema, kullu nabatin suhita min alharami fannaru aula biha, kipande chochote ambacho kitaingia katika mwili kikanawiri kwa haramu, sehemu yoyote ya mwili wa mtu pakanawirika pakapata afya kutokana na haramu, fannaru aula biha, lazima kikakoshwe katika moto wa jahannam. Nguvu ya imani ya Abubakar kashindwa kuvumilia kijitonge kimoja cha mkate wa shairi kubaki ndani ya moyo wake. Hivyo ndugu zangu, nikasema al-imtithalu al-awamir, kutekeleza maamrisho ya Allah biqadri al-iman, laisa biqadri al-ilmi, si kutokana na nguvu ya elimu, bali ni kutokana na nguvu ya imani mtu aliyokuwa nayo. Imani ikiwa ndani ya moyo, kinywa hakiwezi kutamka wala hakiwezi kuingia jambo lolote la haramu. Hivyo ndugu zanguni, jamii yetu leo kuharibika, madhara ambayo tunayaona leo katika jamii ni kwa sababu ya kukosekana mambo mawili haya, al-iman wa taqwa, imani kukosekana pamoja na kumcha Allah. Na ndugu zanguni, jamii haitotengemaa ya Kiislamu, wanaume wala wanawake, ikiwa imani zetu ni imanu maujud, ni imani ambazo mtu kazaliwa nayo, hajafanya jitihada ya kuweza kuitengeneza imanu matlub. Hivyo ndio aya ambayo kwamba tumeanza nayo. Allah anasema walau anna ahlul qura amanu wattaqau, lau kama watu wa mji wangelimwamini Allah na wakamcha Allah kisawasawa, natija ndugu zanguni ya haya jamii lau kama ingetengemaa kiimani na takwa, natija yake baraka zingefunguka mbinguni na ardhini. Leo baraka hakuna, mbingu haiteremshi mvua ya baraka, ardhi leo haitoi baraka kwa sababu ya mawili haya kukosekana. Hivyo ili jamii yetu itengemae, tuishughulishe jamii yetu katika kuitengeneza kiimani, jamii iweze kuwa na imani ya sawasawa. Na imani ya sawasawa haipatikani sokoni, haipatikani madrasa, haipatikani kwenye maduka. Imani ya sawasawa, imanu matlub, inahitaji mujahada. Harithi kama tulivyoona, Muadh ibn Jabal, Abdullah ibn Umar, Umar ibn Khattabi, wote hawa wana ushahidi mrefu katika imani zao. Na imani ndugu zangu wamezipata bitadhiya, wamezipata kwa kufanya mihanga ya dini. Leo umma leo ulipokuwa unafanya bidii na mambo yao, wanafanya mihanga kwa ajili ya biashara, wakafanya bidii na mihanga kwa ajili ya mashamba, ndugu zanguni, imani zimekuwa dhaifu. Kwa ajili hiyo, mada ni ndefu. Tumesema jana kwamba tutazungumza kutengemaa kwa jamii, lakini na kutengemaa kwa majumba, lakini muda ushakwenda. Huku kutengemaa kwa majumba atakuja kuzungumza ikiwa utapata nafasi nyingine tena. Lakini ndugu zanguni, jamii yetu itatengemaa ikiwa itapata imani ya sawasawa na watamcha Allah sawasawa.
Na tumeona imani si vazi, bali imani inajulikana kwa alama za imani. Pale utakapoziona alama hizi za imani ziko katika maisha yako, basi wewe ni muumini. Ikiwa alama hizi hujaziona katika maisha yako, ikiwa imani hujaona alama zake, basi fanya bidii iliyokuwa kubwa ya kuweza kutengeneza imani yako mpaka alama ziweze kuonekana. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ashkurukum ala husni istima'ikum.